Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kristo, tumsifuni Yesu Kristo. Na ninyi msiokuwa na dini, habari zenu? Haya, nimerudi tena kuwapa hili jambo ambalo ni dogo kwa kulitazama, lakini ni likubwa endapo ukilifanyia shughuli. Leo niwape kitu wanaume wenzangu, vijana wenzangu, wazee wenzangu, wote kwa ujumla ambao tayari walikwisha kufikisha umri wa miaka 18 na kuendelea, ndio ninazungumza nao hapa, tuseme ni wanaume. Somo letu linakwenda namna hii: kama ukiona mke wako au girlfriend wako hakuelewi muwapo mshughulikoni, basi unatakiwa ufanye nitakavyokuelekeza. Ndugu jamaa na marafiki, naombeni msiache kusubscribe hii channel. Naona juhudi zenu na mimi ndio maana naongeza juhudi kwamba kumbe kuna wajukuu wananifuatilia. Kumbe kuna wenzangu wananifuatilia humu. Kwa hiyo zumuni letu au somo letu la leo ni kudili na ninyi wanaume wenzangu, vijana wenzangu, wazee wenzangu. Baada ya kuona huyo bibia hakuelewi, unachokifanya siku ya leo na pia kama unajihisi kidogo una kaupungufu kambio hizo, basi unatumia hii, utakuja kunishukuru. Sawa sawa, twende kwenye pointi. Pichani nimekuwekea picha ya nge hapo, nadhani unamuona huyo ni nge, aka wanamuitaga scorpion. Sawa sawa, huyo mdudu ni balaa. Yaani nikianza kukuchambulia sijui kuanzia hayo mamikono yake, nikulete kwenye mkia, nikulete kwenye mwili huo, nikulete kwenye hivyo vishikizo vyake, kila kitu hapo kina kazi yake. Lakini leo mtumie kama nitakavyokuelekeza. Sawa sawa, muue huyu nge, kisha unamuunguza upate usembe. Nikisema usembe namaanisha unga. Sawa sawa, kisha upate huo usila. Sawa sawa. Baada ya kumuunguza, unaandaa asali ya nyuki wadogo. Kila mahali zinapatikana sasa hivi. Nimeona kuna baadhi ya Wamasai wanatembeza sana hiyo asali. Wale sasa ukiwakamata ndio wanauza original, na pia ukienda kwenye maduka ya Kisuna utapatiwa asali ya nyuki wadogo. Ule usembe unapima kiasi cha kijiko na asali vivyo hivyo, kisha unachanganya vizuri mpaka weusi wa usembe ukolee au ukoe, ule weusi ukolee katika asali hiyo. Unakoga vizuri, unaondoa uchovu kwa maji baridi, kisha kabla hujaingia ulingoni unampakaza mzee wetu ile Athumani vizuri kuanzia kichwani mpaka miguuni mwake. Na miguu yule bwana na miguu. Safi, jambo limekwenda vizuri. Itaanza kukauka taratibu. Ukumbuke hapo wakati umepaka hivyo, ina maana una uhakika wa shughuli, una uhakika wa kupewa shamba ulime. Tunaelewana sawa sawa? Umemwandaa huyu nani huyo tayari yuko vyema, na wewe tayari umekwisha kukoga, unapaka kwa muda mchache tu, usikae sana, yani ni muda kidogo tu. Ukishapakaza juu juu, usipake paka ikolee wingi wa asali na usembe. Kwa hiyo unachokifanya unapakaza juu juu kama misili unapaka mafuta tu kidogo, kisha sasa ingia ulingoni, pambana hapo, lazima umpige mtu KO. Nimefurahi kuna mtu asubuhi ya leo amenipa mrejesho kuwa eti mkewe kalia kama Jamila wa Kamilioni. Nimependa hiyo kauli. Nimependa na ninafurahi kusikia hiyo, maana sasa nani madharau yamekuwa mengi kulingana watu wana, nilishaelezea sababu zinazofanya mwanaume kuwa namna hiyo. Wala msijidharau, maisha yenyewe yanawafanya watu wanakosa nguvu. Haya, unaweza pia kuchanja katika dhakari yako au huyo mzee Asumani. Hii haina madhara, itakupa kitu ambacho hata wewe mwenyewe utakuja kushangaa.
Elewana sasa. Maajabu yake kwenye kuchanjia ni pale ukimwingilia biashara anaweweseka tu kila nyakati uwapo mbali. Sawa sawa. Sasa ukifanya kwa mke wa mwenzako utajuta, maana hata dini zote zinakataza kuingiliana ingiliana na kufanyiana vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo fanya zoezi hili, uchanjaji wake utachanja, unachanja juu chale mbili, chini chale mbili, kulia chale mbili na kushoto chale mbili. Upande wa kichwa hapo juu hamna kichwa kilichokaa kama box, kwa hiyo vichwa vyote ni vya mviringo. Upande wa juu katika kichwa, kwenye mviringo wa kichwa chetu hicho huku kichwani, utachanja pia chale mbili kwa juu. Sawa sawa, kwa juu unachanja chale mbili. Hapo tunakuwa tumemaliza. Sasa ukishachanja namna hii, utabidi ukae wiki nzima bila kukutana na mwenzi wako. Sawa sawa. Kama unahitaji maelekezo zaidi, basi naomba unipigie simu kusudi usije ukanipa majibu mabaya au ukaleta majibu ambayo mimi sijatarajia. Haya, namba ya simu ya kutia swadaka ile ambayo kwa watu wanataka kutazamwa, hiyo hapo ni 0685768166. Hii namba ni kwa ajili ya swadaka. Anza na alama kujumlisha kisha 255685768 166. Hiyo ni namba ya kuweka swadaka yako wewe mtazamaji wangu, wewe mwanafunzi wangu, wewe yoyote ambaye nakufundisha au nakujuza kile ambacho ulikuwa ukijui, wewe mtaalamu mwenzangu, tusiwe na hila she, tusiwe na hila. Mganga ni kama bahari. Wewe ulicho nacho huenda mimi sina, mimi nilicho nacho huenda wewe huna. Sawa sawa. Watu jitahidi sana kuwa wandugu. Tutengenezeni vitu vya kutujengea maisha yetu, tukaifurahie dunia kama Mwenyezi Mungu alivyotuleta hapa. Haya basi, kwenye swala lingine kuhusiana na grupu hilo hapo ni la kujifunza ganga. Utaratibu ni huo kama unavyosoma hapo. Huo ndio utaratibu wa grupu ambalo utaungwa kwa shilingi 15,000 kwa kujifunza mitishamba na mambo mengine mengine madogo madogo. Ada yake ni hiyo hapo kama unavyosoma. Tukiachana na hiyo, kuna lile ambalo watu hulipa 140,000. Watu wananitafuta kweli, wanasema mwalimu, tunatamani sana kujiunga, lakini hali sio haya. Ninavyowapa mnavitumia, kwa nini hali zinakuwa ngumu? Safisheni hata miili yenu basi muendelee kupata riziki. Safisheni miili kila siku na kufundisheni namna mtasafisha miili. Mimi nikija nikikwambia nina shida na kiasi fulani usikose shehe. Ndio maana kuja humu mjitetee. Wengi wenu asilimia kubwa hamfanyii masomo yangu kazi. Sio masomo yangu, wengi wenu mnakuwa mnapuuzia. Unakuta unaandaa vizuri, mtu mwingine unakuta sio akili yake shehe. Sio akili yake. Yeye tu anaamka kutoka usingizini, amepanga vizuri, bwana leo lazima nifanye hili swala, alafu afanye tena. Kwa hiyo hii inakuwa tabu kidogo. Naomba mjitahidi, mjitahidi kukoga madawa, mjitahidi kuondoa mikosi, mjitahidi kufungua vifungo, jitahidini kadri mwezavyo. Na leo naomba somo letu tusiende sana mbali, usiache kufuatilia somo linalokuja. Nimewapa somo jana, leo nawapa, kesho nitawapa inshallah. Nikipata kamuda kama haka napoteza hapa ni dakika 15 tu zinatosha, nimepumzika kidogo. Basi tunagawana kile nilichoamka nacho usiku wa leo. Naam. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.